Kilichomponza mpaka mama mkwe kusukumwa katika poromoko kubwa ili kuunyofoa uhai wake, ikiwa ni moja ya dhamira au kusudio la kikatili la mkwe wake, ni kauli yake mwenyewe. Mama mkwe amesema hawezi kuondoka mpaka ahakikishe mwanaye anapona, kwa maana ya nani? Ya Baba Karobo. Lakini hili si jambo baya, ni jambo zuri tu, ila ikiwa mkwe wake alikuwa akiwaza namna ya kumtoa kafara mama mkwe wake kwa kuwa yu karibu, je, hawezi kutekeleza adhma hiyo? But kabla nikujuza kitu kitakacho kushangaza zaidi, unaamini mama mkwe atapata madhara yeyote ingawa Karobo yupo na pete? Haitoshi, Kichupa anaonekana kurejea mjini, ama hajaondoka, amekuja kutoa msaada kwanza, halafu kisha aendelee na mambo mengine. Anyway, turudi kwenye concept, hilo jambo tutalifahamu hapo mbele. Ili tukio la Bibi Karobo kusukumwa na mkwe wake ni tukio fikirifu. Ninaposema ni tukio fikirifu, maana yake hizo ni fikra tu za mke wa Baba Karobo, kwa maana ya Sonia, akiwaza namna atamuua ama atautoa uhai ili kafara iweze kutiki. Je, ataweza kweli ingawa walinzi wa nguvu wapo? Nikiwa na maana ya Kichupa au Kisoda plus Karobo. Perfect. Kaa kwa kutulia, mambo ipo smart. Na kwa next episode kuna waka moto, mke wa Baba Karobo aka Sonia kinaenda kumramba ipasavyo. Lakini nikupige swali la ubongo. Ujio wa Kizibo nilishakutonya hapo awali na fakti kwa kina nikakupea. Sasa kwa kuwa ameondoka kwa amani na imeonekana Baba Karobo kapuuzia jambo hilo ambalo limetokea hapo awali, itakuwa ni solution ya mganga Karaba kuto kufanya vioja vyake. Keep in mind hiyo concept, nitakusuka ubongo hapo mbele mpaka ushangae. Muda huo unadhani kipi kinamsumbua Kizibo? Mbona kama Kipara amefanya kazi yake? Najua unachowaza, wala sio hivyo. Kwanza, kwa wote mliofurahi kuona mama mkwe kati ya timu nyumbani kwa mwanaye na kuahidi hawezi kuondoka mpaka mwanaye apone, na wale wote ambao mnaamini kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kitamkuta mama mkwe, make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ikifuatiwa na makopakopa ukimpongeza Kichupa au Kisoda kwa msaada ambao anaotoa, bila kusahau mke wa Baba Karobo kimrambe kwa staili ya kipekee kwa kila hatua ambayo itaonyesha udhalimu kwa mme wake au kwa mama mkwe wake, na hakuna kafara ambayo itatolewa. Shindwa pepo. And kwa wale wote ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, ni kueleweshe kuhusu hili tukio la mama mkwe kusukumwa na mkwe wake kwa maporomoko. Ninaposema ni tukio fikirifu ni sahihi kwa sababu kabla ya mafikirio ya hilo tukio, Sonia alikuwa na mawazo ya kumuua mama mkwe wake. Kwa hivyo kile ambacho unakiona it is just imagination, kwamba Sonia akifanya hivyo kila kitu kitaenda swadakta, kwa sababu dhumuni lake ni kumtoa kafara mama mkwe wake kwa kuwa yu karibu na eneo la vita. Muda huo waokozi wapo karibu, Karobo yupo na pete huenda ikamsaidia kujua mipango ya kikatili ya mama yake na kuizuia kwa kishindo kikali. Ila na kama ikashindikana, Kichupa aka Kisoda yupo, lazima ataingilia kati swala hilo na kumkabili Sonia ipasavyo. Zingatia kauli ya Kichupa, alisema hivi: Pasa na mwenzake Martin waliopo kwenye pete watakaa humo mpaka Baba Karobo apone. Hivyo huenda Baba Karobo na mama yake wasikumbwe na tatizo lolote, kwa sababu pete ya Karobo ipo, lazima ianze kufanya kazi muda huu. Excellent. Sasa huku kwa mke wa Fashion nimepata mashaka kadhaa. Inawezekana Kizibo ana mimba kwa sababu zifuatazo. Moja, maumivu ya kichwa na tumbo yanaweza kuwa dalili za awali kuwa ana mimba, lakini majibu sahihi yatapatikana punde vipimo vikionyesha kwamba ni kweli ana mimba hivi karibuni, kwa kuwa sijawahi kusikia kwamba maumivu ya tumbo na kichwa ni dalili za mimba, ila tukiacha tumbo, Kichwa huenda kina majibu sahihi, lakini hilo usilipatie kipaumbele sana, kwa sababu kwa mujibu wa Kizibo amesema hiyo kufanya igizo la kuwa karibu na Fashion, hivyo kwa kuwa anaigiza alikuwa anataka kujua, je, attention ya mme wake itakuwa wapi? Je, atamsindikiza hospitali kama akiomba msaada au atamkana? Na katika hili naona kuna mambo mawili mazito yanakuja hapo mbele, kwa sababu kama Kizibo akampatia mahaba ambayo Fashion alikuwa anataka na kufanya kila kitu kama mwanamke, lazima Fashion atamsahau, na hilo jambo ni jambo la kwanza. Ila kama Kizibo akizingua hapo mbele, basi tutasalia vile vile, Fashion atafashenika na. And jambo la pili, kama kweli Kizibo akaonekana ana mimba kwa dalili ambazo anazizungumzia, basi mimba hiyo inaweza kuwa ya kipara na akasingiziwa Fashion, na hapo panaweza kuibuka mpasuko mkali, kwa sababu hapo mwanzo kama nakumbuka, Kizibo alikataa kubeba mimba ya Fashion, si ndivyo? Sasa ikionekana ana mimba halafu ni siku moja tu, yani leo, sijui kama naelewa, yes, hilo jambo lazima ulinotice kwenye ubongo, kwa sababu bado linaweza kuibua mpasukano mkali sana. Nadhani kwa hizo concept mbili, ambapo kuna moja imebaki nitakwambia hapo mbele ni muhimu sana, zimekupasha ubongo kwa kina. Safi. Kabla tusonge kusonga, nichukue muda mchache nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachopaswa ama unachostahili kuzingatia ni kwamba nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. As ukidokoa dokoa huwezi ukanielewa kwa kina, utabaki tu kudungua macho, but usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakusuka ubongo vizuri. And kwa wale wote ambao wanajua toka tulikoanza mpaka tulipofikia, wanaelewa kazi jinsi ambavyo naichakaza. So take a break, kisha tuingie kwenye segment ya mwisho. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, sijapenda roho mbaya ambayo mke wa Baba Karobo anayo. Sasa anaposema anataka kumtoa kafara mama mkwe wake, anataka kupata faida gani? Maana Pasa na Martin wapo kwa pete, maisha ni magumu, hata kande hawali. Huyu mama anakera sana na roho yake ngumu kama mganga Karaba. And katika hili nimekumbuka mganga Karaba anaweza kurudi kwa staili nyingine na kuhakikisha kwamba anaiwinda pete ile, kwa kuwa Kizibo kaondoka akiwa kamaliza mchakato. Sawa? Hivyo sijui mganga Karaba next time atakuja kama nani, but kitaumana tu. Jambo la pili, moyo wa huruma wa mama yake na Baba Karobo umenigusa kwa namna fulani. Mama amekuja akiwa anatamani kuona mwanae anapona. Sasa sijui itakuwaje kama akisimuliwa kuwa mkwe wako na yeye ndiye anashiriki ama kuhusika katika ulemavu ambao nipo nao. And kama unakumbuka hapo awali kwenye analysis fulani hivi nilikwambia kuwa lazima Baba Karobo anahusika na kujiunga katika kikundi cha utajiri wa kichawi, na nikakwambia soon tutajua ilikuwaje, and nafikiri mmeona kila kitu kipo sawa. Jambo la tatu, moyo alionao Joan katika kumpenda Baba Karobo ni mlemavu ndio, lakini ni urafiki mzuri ambao Joan anauonesha na Baba Karobo anapata faraja katika namna moja ama nyingine, na pia rafiki yake katika kumsaka ili kumjulia hali ni jambo jema ambalo linadumisha urafiki mzuri. Jambo la nne, msaada ambao Kichupa anao ni mzuri, unaonesha positivity ya kupambania ulemavu wa Baba Karobo, na nina hakika siku tukija kujua huyu Kichupa ni mkubwa kiasi gani tutabaki midomo wazi haki tena. Anastahili kupewa makopakopa. Hebu mpeni hapo kwa comments. Finally, kwa mtazamo wako, hili tukio la mama mkwe kusukumwa kwa maporomoko makubwa au maporomoko marefu ni tukio fikirifu au ni kweli? Na je, usalama wa mama mkwe utalindwa na Karobo kweli? Mbona hatujaona pete ikifanya kazi ama ikifanya vimbwanga? Hili jambo tulikuwa tukisubiri sana, lakini nadhani next episode inaweza kutuonesha namna pete ina nguvu ya kufanya maajabu kadhaa, kwa sababu haiwezekani mtu akapewa pete mpaka sasa tusione vioja. Lazima tuone, je, pete hiyo ina maajabu gani? Inaweza kufanya kitu gani? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae. La sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.